Hongera na niwape pole kwa sababu ya hali hii na kwamba tunaacha kazi nyingi na pengine tutapata hasara kubwa ya vitu vingi kwenye maisha yetu kwa sababu ya hiki kilichotokea ama kinachoendelea. Lakini mambo yako hivi yalivyo, nimelazimika kufanya hivi kwa sababu katika moja ya vitu, hata kama kesi yenyewe hatutarajii jema mbele, hatuna hatia, ila ni kesi ambayo hatutarajii jema mbele kwa njia yoyote unayoiona wewe kwamba ingetumika. Hatutarajii jema mbele kwa sababu kwanza ina lengo lingine. Kesi husika si ya usajili wa kanisa. Kesi husika ni njia ya kumtuliza Mbarikiwa ili asiongee, kiasi kwamba kwenye usajili wa kanisa, kwa maelezo yangu mimi, ukifuata hali ilivyo, utu, haki, sheria yao ikisomwa vile vile ilivyo bila mtu kuitafsiri vingine, kwenye swala la usajili wa kanisa hatuna tatizo lolote lolote. Kama ni tatizo linaweza likawa kwa msajili ama kwa wao wenyewe. Kwa hiyo nataka muwe na uelewa mzuri sana kwamba hakuna nafuu yoyote kwa hakimu yoyote isipokuwa kama mwenye lengo la kutaka kunifanya anachotaka kunifanya ataona asinifanye kitu kibaya zaidi ya aliyonifanya, kwa sababu kuzunguka hivi bila hatia yoyote ni jambo baya. Lakini nimefanya haya ili ujifunze, hata kama umebanwa vipi, usijirahisi tu kuonewa kila eneo. Yaani hata kama umebanwa vipi, jitahidi kulalamika ama kuonyesha hapa naumia. Huo ndo ubinadamu. Narudia tena hii lugha muweze kuelewa. Jambo hili usidhani kwamba kuna namna pengine lingekuwa rahisi, lingekuwa jepesi, tungesema tu mambo yaendelee hivi yalivyo. Hakuna wepesi wowote huko mbele. Kwa hiyo hata kama atakayekuja itakuwa ukikohoa umekosa kisheria miezi 6, hamna jinsi. Kwa sababu tukizungumzia kwa mfano gunia, gunia haikuwa mara ya kwanza kuvaa, ilikuwa mara ya tatu. Mara ya kwanza nimevaa, na kama hairuhusiwi pa kuzuiliwa ni getini pale nisipotoa ushirikiano, pale nikiingia by force ndipo inaonekana nafanya kiburi. Nimeingia mara ya kwanza na gunia, na kitu ambacho kwa Biblia ile wanayoapia, limo gunia watu walivaa, limo gunia watu walivaa mle, na limeagizwa kuna watu watakuja kuvaa. Nimeingia mara ya kwanza na gunia, sijaambiwa chochote getini wala kwa hakimu. Kesi imeendelea, tumemaliza. Nikaingia mara ya pili, haikusemwa chochote. Nikaingia mara ya tatu, napita getini ambapo ndo ningeambiwa kweli, hapo ndo ningeambiwa kwamba gunia hili sio zuri, au tumeambiwa sio zuri. Nafika kule naambiwa vua gunia. Katika hali yoyote lazima uhoji leo kuna nini.
Ni kweli hakimu ana mamlaka, lakini sidhani kama ana mamlaka ambayo anayekuwa ameshtakiwa hawezi kuhoji chochote. Akiambiwa ng'oa meno aanze kung'oa, akiambiwa toboa macho aanze kutoboa. Kwa nini ni atoboe? Vua nguo zote uwe uchi, aanze kuvua. Sina hakika kama sheria zimempa nguvu kiasi hicho hakimu. Sina hakika, na kama kweli ana nguvu ya aina hiyo, ninatoa wito kwa watunga sheria, natoa wito kwa mwanadamu. Huo sio ubinadamu, huo sio ubinadamu. Ni kwamba hakimu ni mwanadamu, saa yoyote anaweza akapata na tatizo la kiakili. Akikwambia vua nguo zote, vua zote.
Hakimu amesema.
Hebu anza kung'oa meno. Hakimu amesema anza kung'oa meno. Kuna vitu ambavyo unaweza ukajua kwamba mbona hiki ni chema. Kwa mfano swala la gunia limekuwa jema, nimeingia nalo mara kadhaa, halikuwa na tatizo lolote. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa naomba mfahamu, wala usiende katika yale maneno unayoweza kuwa nayo kwamba hapa tumekuisha. Hakuna mahali hatukuisha. Yaani hakuna mahali mimi sijaisha.
Kweli.
Hakuna mahali. Swala la kwamba tuko niko hivi ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hata kama umezingirwa vipi, hata kama umezingirwa na watu wenye nguvu kiasi gani, onyesha mahali unapoumia.
Amen.
Yaani onyesha kwamba ninaumia. Mwanadamu sio nyumbu, tumepewa kinywa kwa ajili ya mawasiliano. Jambo ambalo sio zuri, unasema si zuri. Kwa mfano, anakuja mwingine anakushtaki, anakuja kutoa ushahidi, yeye anakaa bila maelezo yoyote, upewe maelezo yoyote, pengine hayuko vizuri kiafya, kisa anakaa nafasi alikotokea, yeye anakaa, na kwa siku hiyo na wewe unakaa. Ha, kumbe kuna kukaa, kumbe kuna kukaa. Siku nyingine na wewe unaoji, jamani, kale kajuzi kalininogea, kale kalininogea kale, kwa sababu kweli hapa kuna wakati nasikia kizunguzungu, ninaomba nikae, ninaomba, sio nadhani fujo ni kufika tu na kukaa, lakini naomba nikae kwa sababu kumbe hata tukikaa naweza nikaongea. Ni kweli ni busara ya hakimu kukaa au kutokukaa, lakini hivi ni kosa walau kuomba wakati kitu hicho kimeshatendeka, umekiona. Mimi niwaambie, ukiwa mwanadamu mahali popote penye nafuu au unapoumizwa, jifunze kujieleza.
Amen.
Jifunze kujieleza hata kama uko peke yako, jifunze kujieleza. Kwa hiyo hii hali ambayo pengine nimekutana nayo kwamba tutakutana na hakimu, kwa msiojua tumeomba tubadilishiwe hakimu kwa sababu tukaona upande wa washtaki wanapoulizwa chochote wanaulizwa kwa star, kwa maneno ya upole, kwa maneno mazuri. Lakini sisi tunapofafanuliwa chochote, tunapoelezwa chochote, mimi ni kwa ukali, ni kwa kufokewa. Sasa mimi nikaona vyovyote vile, sasa ndo tunaanza, pengine tunaweza tukaanza ushahidi wa upande wangu, tunaweza tukashindwa kujieleza, tukashindwa kujieleza. Kile utakapotaka kujieleza hili utakutana na majibu ambayo pengine utaamua sasa, kwa hapa nadhani jela inaningoja mimi shahidi.
Yaani mashahidi wangu watakuwa naiona jera tu, jera kwamba jera hii hapa. Sasa haijalishi kama atakayekuja yeye hakuna, yeye atasema kwa ukali zaidi asante. Yeye itakuwa ukisema tu pengine ukakohoa ni miezi 6, asante, kwa sababu mpaka hapa tuko hapa kwa neema ya Mungu.